Ambayo yanaonyesha viwanda vinavyotengenezwa na vinavyouzwa. Tumetembelea viwanda na kufanya mikutano ya kibiashara mingi ya kutosha, kwa sababu sisi ni wajibu wetu TCCIA kuwapa nafasi wafanyabiashara ya kuelewa na kupanuka. Kwa hiyo, kwa sababu maonyesho yale tunayafahamu, tukaona ni vizuri wafanyabiashara wetu ambao ni wanachama wa TCCIA waweze kwenda kupata ufunguzi wa macho, lakini safari hii imesaidiwa sana na wenzetu. Vigezo hakuna, ni kila mfanyabiashara ambaye yuko registered ana vibali vyote vya biashara na anafanya biashara, anaomba kwenda na hatukuwa na kiwango. Kwa hiyo ndio maana utaona biashara. Sisi tutafanya mikutano hapa na wanachama wetu kutoa feedback, lakini pia hawa wafanyabiashara tuliokwenda nao ndio mashahidi, kwa sababu wanaonana na wafanyabiashara wenzao. Kwa hiyo watakapoongea nao wenyewe wataeleza jinsi walivyofanikiwa. Canton Fair inafanyika kila mwaka nchini China na ni mara mbili, April na Oktoba. Sasa hivi TCCIA pamoja na CRDB Bank.
Naitwa Agnes Ngalo, nafanya kazi CRDB Bank, ni afisa mahusiano. Safari yetu ilianza tarehe 10 mpaka tarehe 20. Sisi kama benki ya CRDB kwa kuwajali wateja wetu tuliungana na Chamber ya Tanzania Commerce Chamber of Commerce and Industry Agriculture, tukatengeneza product ambayo ilisaidia kusapoti wateja wetu wazuri wanaolipa mikopo vizuri kwa ajili ya kuwasupport kwa finance kwa safari nzima kwa hizi siku 10. Lengo sana sana ilikuwa ni kwa ajili ya wateja wetu kwenda kuona fursa mbalimbali, kukutana na wawekezaji wa kule China, kubadilishana ujuzi mbalimbali, kushare technology. Lakini vile vile sisi kama benki tuko tayari kwa ajili ya kuwasupport fursa ambazo wamezipata kule China. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya kutoa mitaji mbalimbali na pia tuko tayari kwa ajili ya kusupport payment, malipo mbalimbali ya wafanyabiashara wetu wa huku Tanzania pamoja na China. Kwa hiyo vile vile lengo mahususi ilikuwa ni wateja wetu hawa waweze kuanza kuzinadi product zao kule China, kutafuta masoko. Kwa hiyo tunashukuru tumepata ushirikiano wa kutosha na hatutaishia hapa, tutaendelea kuwasupport hawa.
Ni kaimu rais wa Tanzania Chamber of Commerce Industries kubwa, na washukuru CRDB Bank ambao kwa kiasi kikubwa wametoa ushirikiano kwa kuwadhamini wateja wao ambao ni wateja wanaolipa mikopo vizuri ili waweze kushiriki kwenye ziara hii ya China Canton ambayo imechukua karibu siku 10. Lakini kikubwa ni kwamba TCCIA itaendelea kushirikiana na CRDB na wadau wengine wote muhimu kuandaa maonyesho kama haya. Maana kikubwa ni kwamba tutajaribu kutoa exposure au uelewa wa wafanyabiashara wa Tanzania ili waweze kuwa na kujua mashine muhimu watapata wapi, wajue vifaa muhimu watapata wapi. Yote ikiwa ni hatua muhimu katika kuelekea uchumi wa viwanda. Maana tunapoongelea uchumi wa viwanda ni lazima kuongea viwanda vya kati na viwanda vidogo. Na kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anapenda ni kwamba tuwekeze kwenye viwanda, especially vile viwanda vya processing ambavyo vinapatikana vijijini. Na kama mnavyojua sasa hivi kwenye nchi yetu kuna umeme unasambaa vijijini, especially umeme wa REA unafika maeneo mengi vijijini. Kwa hiyo hivyo viwanda ambavyo wameenda kuviangalia ni viwanda ambavyo ni vidogo ambavyo hata kwenye umeme mdogo wa vijijini unaweza kufaa kufungua viwanda. Kwa hiyo tunaamini kwamba maonyesho kama haya yatakuwa chachu kubwa katika kuhuisha maendeleo ya uchumi wa viwanda kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini na wapongeza pia ndugu zetu kule, maana kama mnavyojua kwamba China TCCIA ina matawi mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo tulishirikiana na matawi yetu ya nje ya nchi. Tunalo tawi TCCIA China na tuna matawi pia mengine kwenye nchi nyingine kama Egypt, kama Uturuki na nchi nyingine. Na pia TCCIA imekuwa involved na masuala ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi, Tanzania in diaspora, na tunategemea kwamba tutaendelea kushirikiana nao ili kuweza kufungua matawi mengine mengi ya TCCIA kwenye nchi mbalimbali ili Kwa kawaida Watanzania waweze kushiriki kwenye hata walioko nje ya nchi waweze kushiriki kwenye ujenzi wa nchi yao kupitia.
Na natoka kampuni nawakilisha kampuni ya Kaya Agro pamoja na House of Wisdom Bookshop. Nimeshiriki mashindano maonyesho ya Canton Fair kule Guangzhou, China. Na kwanza kabisa kabla ya maonyesho hayo tulifanikiwa kwenda kwenye viwanda mbalimbali kuangalia maendeleo ya wenzetu kwenye maeneo ya kilimo, mashine mbalimbali zilizoko kule za namna mbalimbali, na tumejifunza kabisa mambo mbalimbali ambao wameyatumia kufikia hapo walipofikia. Na baada ya hapo ndo tukaingia kwenye mashindano ya Canton, maonyesho ya Canton Fair ambayo ni maonyesho makubwa sana yenye kila aina ya viwanda, kila aina ya mashine, chochote kile ambacho ungefikiria kukifanya kinawezekana. Kwa tumejifunza kwa mfano hata ukulima tunaofanya, tunaweza kufanya ukulima ulio bora zaidi na kwa kutija zaidi kwa kutokana na maonyesho kama yale. Kwa mfano tumejifunza kilimo cha muhogo. Wenzetu muhogo kuanzia kulima mpaka kuchimba mpaka kupanda wanapandia na mashine. Kwa hiyo inasababisha sasa upandaji uwe ni eneo kubwa na alafu mpaka kuvuna muhogo wenyewe unavuna na mashine. Kwa hiyo na mashine hizi zinapatikana. Na kwa hiyo tumejifunza hayo yote na tuna imani kabisa. Delegations, watu wote ambao tulienda kule tumeona kabisa kwamba tuna uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa na kushiriki katika hii kampeni ya kuwa na viwanda vingi hapa Tanzania.
Ya tumeshiriki kwenye maonesho ya Canton Fair Guangzhou, China. Maonesho yale yalikuwa yanaonesha bidhaa mbalimbali. Tumerudi tumejifunza namna wenzetu wanavyofanya biashara, viwanda vyao. Wafanyabiashara nawaambia kwamba nafasi kama hizi zinavyokuwa zinajitokeza ni vyema basi sisi wafanyabiashara wa humu tuchangamkie kupanua wigo wetu wa uelewa wa biashara. Ukiangalia wenzetu wanavyofanya biashara kule, unapata kwamba ni tofauti kidogo. Lakini tunagundua kwamba wenzetu kule serikali inawasupport sana wafanyabiashara ili kuweza kuinua biashara zao.